Zungumza, tutatoka bila kuwaombea na baadaye mtakuwa hamna baraka. Naomba wachungaji, kuna mchungaji askofu kutoka Uingereza uje hapa, pamoja na Askofu Mayunga, pamoja na Lazaro. Lazaro uko wapi? Yuko pia Majo. Majo uje huko. Wale wote hawafahamu mje hapa, simameni huku mbele nyinyi. Watu wa Mungu lazima tuwabariki. Sio Moses alifanya vizuri, alifanya vizuri, lakini mmewabariki watoto, mmewapa baraka. Hapa ni wachache tu, wengine wako wapi jamani? Mbona sijaona wengine? Wajukuu, wewe mjukuu ni mmoja tu. Eh? Unaona ndugu Wile, unaona ulivyoleta watu wachache wa nyumbani kwako. Huu mkutano wote, hata watu hapa wawe na vipara ni wako. Unasikia? Sisi hapa tuwe wazee, mkutano ni wenu. Na sisi ndugu zangu mabishop na watu wa Mungu mliyemjua Kulola, tunataka tuombe kabisa maombi dipu. Mungu atoe mtoto mmoja hapa ambaye atakuwa mhubiri anang'oa milima kama Moses. Tuna mtoto hapa mmoja mnene, hata Ulaya hayupo, akihubiri hapa mapepo yakiyakemea atakuwa anaanguka vibaya sana. Mwanangu, unaonaje bwana? Ulikuwa mdogo, sasa kitambi hata Ulaya hamna. Mungu abariki wewe, ana wewe. Wewe mlikuwa wadogo sana. Amen. Jamani, kwa sababu ya Wile, jamani, hebu jambo hili mliweke moyoni kwamba Mungu afungue baraka juu ya Wile. Sijui kwa nini amefanya jambo hilo. Hasa mi kabla ya kusema jambo la kwanza ni kuibariki nyumba ya Moses Kulola. Hebu tuombe. Maaskofu mwaweke mikono hawa. Niliowaita wote hapa mweke mikono juu ya watu hawa. Wewe Majo weka mkono, unamjua Moses Kulola hata wapo hujapakwa mafuta kwa askofu. Weka mkono. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana unamjua Wile na unamfahamu Bwana, unamfahamu kuanzia ndani. Roho ya Mungu ilimuingia, roho ya baba yake ikamuingia. Na Bwana wa majeshi, endelea kumbariki Wile na kumpa kiwango cha juu cha huduma yote anayofanya. Radio anayoitangaza iwe ya juu. Bwana wa majeshi, maaskofu walioko hapa Bwana, wamimine baraka juu ya huduma hii, huduma ya watoto wa Kulola. Bwana wabariki.